Bana, big story kutoka kwa CEO wa Konde Gang na Konde Music Worldwide sasa hivi ni kuhusiana na HarmoNight, na hii itafanyika Disemba 25 pale Warehouse Masaki. Sasa Harmonize aendelea kuipromote hii show yake na ameendelea kuwataka wasanii tofauti tofauti kuendelea kushiriki kwa kiasi ambavyo ye mwenyewe amekuwa akisema huko kwenye mitandao. Amesema hatoi mwaliko wowote ule kwa wasanii. Wasanii inabidi wanunue ticket kama ambavyo watu wa kawaida watakuwa wakinunua ticket zao kwa ajili ya kushuhudia show hiyo hapo. So imekuwa ni story kubwa sana mtandaoni sasa hivi, na Harmonize anaendelea pia kufanya hivyo kama ambavyo nimetoka kukusanua. Alisema show yake hamna mwaliko, lakini pia akasema wasanii ambao wamefanya nao kazi hawajawachaji kiasi chochote cha pesa, hivyo angependa kuona wanamchangia kwenye hili. Sasa Harmonize ameenda mbali zaidi na sasa hivi ameamua kuwatumia pia watu ambao baadhi yao walikuwa upande wake na wakamgeuka. Hapa namzungumzia H Baba pamoja na Mwijaku. Unafahamu walikuwa wakimpambania Harmonize kutokana na yale ambayo alikuwa akipambana nayo pia huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize ametumia picha tatu tofauti. Ameweka picha ya Baba Levo, ameweka picha ya Mwijaku, lakini pia ameweka picha ya H Baba na kuandika, kaka zangu, najua mnapiga pesa nyingi sana kupitia mimi. Najua hata ikitokea nikafa kesho familia yangu hamtoisaidia senti 5. Nikiwa mzima naomba mnunue meza hata ya milioni 2. Tutashukuru. Hiki ndicho ambacho amekishare Harmonize pamoja na picha ya Baba Levo, H Baba pamoja na Mwijaku kwenye Insta story yake, akiwataka waweze kuchangia meza kutokana na hawa ni watu ambao wanapata pesa nyingi kupitia Harmonize kwa mujibu wake. Baba Levo anasema hela gani? Baba Levo, mnapata hela bana kupitia jina la Harmonize, so anaomba mchangie table ya milioni 2 watu wote watatu. Itakuwa fresh sana kwa sababu anaomba support yenu kwa kipindi hiki ambacho anawahitaji pia sana. So hiki ndicho ambacho ameshare Harmonize na nimekusogezea hapa. Una maoni gani juu ya hili? Tuandikie hapo. Lakini Harmonize anaendelea kuipromote HarmoNight ambayo itafanyika Disemba 25, na ameamua pia kuwatumia salamu Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba kuhusiana na kununua table pia. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, Magic Builders pamoja na Wasafi Bet kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Maoni yako ni muhimu sana juu ya hiki ambacho amekifanya Harmonize. Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment